Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya 4. Nasoma kama ilivyoandikwa. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata iki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwa katika nchi ya uhamisho. Napenda sana huu mstari. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Sema sikia, e Mungu wetu. Sema kwa nguvu, kwa sauti. Biblia inasema mstari wa 6, basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kufanya maombi maalum, maombi ya kunyamazisha kila njama ya adui kinyume na kile ambacho unapaswa ukijenge kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo tunamwambia adui, kwa kizungu, keep quiet, Tobia and Sanballat, I'll make it. Bwana Yesu asifiwe. Keep quiet, Tobia na Sanballat, I will make it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wanajenga ukuta, na walipokuwa wanajenga ukuta, dhamira yao walikuwa ni kujenga ukuta. Kila mtu hapa na ukuta wa maisha yake ambao wanaujenga. Mwingine anajenga ukuta wa uchumi wake, mwingine anajenga ukuta wa familia, mwingine anajenga ukuta wa kazi. Kila mtu ana ukuta wake. Mwambie jirani yako, kila mtu ana ukuta wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapoenda kwenye gathering kama hii ya maombi, ukiona mtu analia sana, jua kiwango chake cha ujenzi wa ukuta si mchezo. Unajua hauwezi kufananisha ujenzi wa ukuta kwenye kichanga na ujenzi wa ukuta kwenye udongo wa mfinyanzi. Hauwezi kufananisha ujenzi wa ukuta bondeni na ujenzi wa ukuta mahali ambako hakuna bonde. Kuna wengine hapa wanajenga kuta zao kwenye udongo tiftifu. Kuna wengine wanajenga kuta zao bondeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wanajenga ukuta wao, na habari ziliposikika ya kwamba wanajenga ukuta, tayari Kuna watu walighadhabika sana, wakaingiwa na uchungu. Hebu jiulize, wewe unajenga ukuta wa familia yako, unajenga ukuta wa biashara yako, kwa nini mwingine aghadhabike? Wewe unajenga ukuta wa kuacha alama kwenye maisha yako, kwa nini mwingine aghadhabike? Na Biblia inasema walighadhabika wakawa na uchungu kwenye mioyo yao. Walighadhabika wakawa na uchungu kwenye moyo wao. Ni rahisi wewe ukawa una picha ya ukuta wako kwa namna ulionayo, na aliye kinyume na wewe anajua once ukikamilisha hiyo picha ulionayo, matokeo yatakuwa ni makubwa. Right, huu ukuta ungekuwa hauna matokeo makubwa, hawa watu wasingeghadhabika, hawa watu wasingeingiwa na uchungu. Biblia inasema akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, hawa Wayahudi wanyonge wanafanyaje? Maana yake hawa wakina Sanbalat, wakina Tobia walikwisha pima safari ya Wayahudi. Waliwachukulia Wayahudi ni wanyonge, waliwachukulia Wayahudi hawataweza. Biblia inasema, je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watafyatua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Yaani imagine watu wanajenga ukuta, alafu kuna watu wameketi wanawatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hayo pia ni maisha mazuri, pamoja ni ya vita. Yaani unaketisha watu. Yaani unaketisha watu chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaketisha watu, yaani unaketisha watu chini alafu ndio unakuwa topic. It's wonderful. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaketisha watu namna hii. Yaani unafanya watu wananunua bando ili tu wakudiscuss. Unafanya watu simu zinakuwa busy ili wakudiscuss. It's wonderful. Bwana Yesu asifiwe. Any giant champion yoyote kwenye hii dunia, kwenye haya maisha tunayoishi, ni lazima ufike mahali uketishe watu chini wa kujadili. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Lazima koya bashatara basikitia. Oh. Lazima kila mwenye nguvu ya kujenga ukuta kwenye maisha yake, kila mwenye nguvu ya kujenga ukuta kwenye familia, kazini, ni lazima uketishe watu chini. Hawa wamekaa chini, wanajiuliza maswali zaidi ya moja. Maswali zaidi ya moja. Alafu na maswali yote wanaojiuliza hawana majibu. Wanatafakari tu juu ya Wayahudi, wanatafakari tu juu ya watu ambao wanajenga ukuta. Yaani watu wanachukua muda wao, yaani unawaketisha watu. Unajua kuwaketisha watu, yaani watu wanakaa. Yaani namna hii, hii nimeipenda. Yaani unawaketisha watu namna hii. Kila kitu wanaacha kufanya. Yaani wanadiscuss tu jina lako. Hujawakosea, haujawajeruhi, ila tu kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya wivu, unawaketisha watu namna hii. Ay, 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 ay. Oh my God. Yaani unaketisha watu namna hii. Bando zinatumika tu, simu zinatembea tu. Kila aliyebeba ukuta wa kuukamilisha kwenye maisha ni lazima aketishe watu chini. Biblia inasema walighadhabika, walikasirika, waliingiwa na chuki. Lakini kitu gani ambacho kiliwaingiza kwenye chuki? Kuna watu wanajenga ukuta. Kuna watu wanajenga ukuta. Kuna watu wanajenga ukuta. Mimi nashindwa kuelewa. Ukisema tu kidogo unarudi nyuma. Let them speak. Let them speak. Let them speak. Lazima uruhusu watu wa kujadili. Kwa sababu you cannot please anybody in this world. You cannot please anybody. Hauwezi ukamplease mtu yote duniani. Utamplease mbele ya macho yake, lakini sio kwenye moyo wake. Hiyo ni sheria ya asili.
Hauwezi ukamfurahisha mtu. You cannot please anybody in this world. Mtu anaweza akakuitikia kwenye macho, lakini sio ndani ya moyo. Hawa watu walipita wakaona hawa wanajenga ukuta. Walipoona wanajenga ukuta, mioyo yao ilikasirika, wakaghadhabika. Ni rahisi waliwachekea kwenye macho, lakini ndani ya mioyo yao tayari mioyo ilikasirika. Ni maombi yangu kwa Mungu katika jina la Yesu, wakaketi vikao vingi zaidi, kwa sababu hawatakuweza katika jina la Yesu. Kwa nini nimepapenda hapo mimi kuketisha watu wa kujadili? Nimeipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana duniani usiogope kujadiliwa. Usiogope kufanyaje? Usiogope kujadiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kujadiliwa, ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya safari. Hao walikuwa wanajenga ukuta. Kitu tunachojiuliza, hawa kujenga kwao ukuta, kwa nini kwa hawa ilikuwa kero? Angalia kwanza hii. Biblia inasema akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje? Hebu angalia description ambao wanaitoa. Wayahudi hao wanyonge, Wayahudi hao wanyonge, Wayahudi hao wanyonge, Wayahudi hao wanyonge. Sasa hao Wayahudi walionekanika ni wanyonge, lakini ndani yao kuna nguvu zaidi ya unyonge. Kama ni wanyonge tu, kwa nini waliinuka kinyume na wao? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafyatua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Imagine, yani wewe unahangaika kujenga, kusomesha watoto wako, alafu mtu anatokea anasema hiyo kazi anayoitegemea nikipiga tu chafya hana tena kazi. Unajua, yani hili ni neno la kejeli lililopita. Biblia inasema basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, imagine huyu mtu yuko naye karibu kama ilivyo na mama yangu hapa, alafu anamtamkia neno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiki anachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao kwa mawe. Angepanda mbweha, angepanda mbweha. Sikiliza maneno ambao waliyasema Wayahudi. Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao. Leo tunaenda kumwambia Mungu, sikia e Mungu wetu, kuna kitu Mungu nachokijenga kwenye maisha yangu. Na kuna watu Mungu anasema hata upepo tu ukipita mara moja nimeenda. Hata mbweha akikanyaga ukuta wangu umeenda. Tunamwambia Mungu tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao. Maana yake Mungu tumechoka. Wana njama nyingi sana za kuhakikisha hatujengi ukuta. Wana mipango mingi sana ya kuhakikisha hatujengi ukuta. Lakini sikia Mungu wetu, tunadharauliwa sana. Wametuweka pembeni, kelele zao ni nyingi. Biblia inasema ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe. Usiku huu wa leo, kila ukuta unaoujenga wa maisha yako, iwe ni ukuta wa kazi, ukuta wa biashara, ukuta wa afya yako, ukuta wa watoto wako, ukuta wowote unaoujenga, na kuna wakina Tobia, wakina Sanballat ambao wao kazi yao ni kuratibu vikao vya kiroho na vya kimwili ili kukurudisha nyuma, ili kuhakikisha aumalizi ukuta wako, au kamilishi ukuta wako. Leo Mungu wa haki anaenda kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kumwambia Sanbalati wangu, haijalishi uko wapi, kaa kimya. Kaa, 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 simama. Yaani kama ni vikao vyao wakakae vizuri sasa baada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vikao vyao vya ukoo wakakae vizuri. Kama ni vikao vyao vya kichawi wakakae vizuri.
Kama ni vikao vyao vya mila na desturi wakakae vizuri, lakini leo lazima tukawanyamazishe. Kuna saa watesi wanazungumzaga mpaka wewe unayejadiliwa unajiuliza, Mungu, mimi naishi au nishakufa? Kama hujawahi kufika stage kwenye maisha watu wakakujadili, alafu waliokujadili yakakurudia mazima mazima, hauwezi ukanielewa. Lakini hakuna aliyeinuka kwenye maisha pasipo kuketisha watu chini wa kujadili kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shujaa kwenye maisha pasipo shujaa yoyote lazima aketishe watu chini wamjadili. That's why kwenye haya maisha usiogope watu. You have nothing to fear. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kuogopa chochote zaidi ya kumwogopa Mungu aliye hai. Me, I don't scare anything. Mimi siogopi chochote wala lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya ni maisha na sijajiweka duniani. Yuko aliyeniumba, aliyeona thamani yangu, angeweza kuruhusu nife siku niliyozaliwa, angeweza kuruhusu niharibike nisiwepo. Lakini ikiwa bado nipo, nawaambia watesi wangu siku zote kwenye maombi, bado nipo, nipo kwanza. Unakuta tu mtu umesema maneno matatu, moyo umelipuka. Unaona kama vile mpaka unaanza kuimba, Mungu wangu mbona umeniacha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda ukuu, lakini ukuu unakuja na disappointment. Ukuu unakuja na kushushwa. Ukuu unakuja na kudharauliwa. Ukuu unakuja na mashutumu. Ukuu unakuja na kila kelele. Siku moja niko town, kaingia mahali nikakutana na mtu mmoja. Nilikuwa napita kanisa. Akaniita jina langu yote matatu. Anapenda kuniita John Christopher Sembatwa. Nikamwambia niambie chief. Alikuwa pembeni akaniita, wewe ndo fulani eh. Akanambia kumbe ndo wewe. Kumbe akanambia mwaka 2015 tulikujadili kwenye kikao cha halmashauri. Sasa kumbe nishaketisha watu 2015. Wakanijadili, akanielezea the whole discussion. Akanambia bado una exist. Nikamwambia bado nipo, nipo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye haya maisha. Wala kuumizwa kwetu hakutakiwi kutuondoa kwenye kumtegemea Mungu. Majeraha kwenye maisha hayatakiwi kutuhamisha kwenye kumtegemea Mungu. Kelele za watu hazitakiwi kutuzuia. Tunamhofia Mungu na kumwogopa Mungu. Yeye aliyeruhusu jana ikawepo, ataruhusu na leo, ataruhusu na kesho. Nyosha mkono wako juu. Sema, najiweka wakfu siku ya leo mbele ya uso wa Mungu, mbele ya uso wa Baba. Katika maombi yangu ya leo, kinyume na kila njama yoyote ile ilowahi kuinuka kwenye maisha yangu, Mungu wa haki, najiweka wakfu, najiweka wakfu kwa ajili ya maombi haya. Mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu ambao hujawahi kuniacha, ukanitegemeze hata leo, katika jina la Yesu. Sema, katikati ya miungu sijaona Mungu wa haki afaaye na atoshaye zaidi yako Mungu wangu. Wewe uliye kimbilio langu, wewe uliye kimbilio langu katikati ya vyote, sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya vyote sijaona Mungu kama wewe. Wewe uliye kimbilio langu, wewe uliye egemeo langu, wewe uliye mtetezi wangu, wewe uliye ngome yangu, siku hii ya leo nimekukimbilia Bwana, kwa sababu ninakiri hakuna kama wewe.
Kwa sababu natambua hakuna kama wewe. Sema e Bwana, moyo wangu nakiri, moyo wangu natambua ya kwamba katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Moyo wangu nakiri. Sema nikitafakari vyote, Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Nikitazama kama vilivyo nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu hivi, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako Bwana Mungu, Bwana Mungu, nikitazama jinsi nyota ngurumo, nyota ngurumo, vilivyo Bwana Mungu, nashangaa, nashangaa nikitazama, nikitazama nyota ngurumo, nyota ngurumo, vilivyo roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu roho, matendo yako yanashangaza Bwana, ahadi zako ni kweli. Roho yangu ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, jinsi wewe, jinsi ulivyo mkuu, matendo yako ni ajabu. Roho, jinsi
Sema moyo wangu kuimbie wewe.
Toka ndani ya moyo wako. Hizi si nyimbo tu, ni maombi yatokayo ndani ya mioyo yetu siku huu leo. Roho Mtakatifu ana aina yake, ana njia zake. Sema, moyo wangu na ukuimbie wewe jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo na uweza, jinsi ulivyo na mamlaka. Moyo wangu usiku huu wa leo, moyo wangu usiku huu wa leo na ukuimbie jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo na uweza, jinsi ulivyo na uweza, jinsi ulivyo na uweza. Nikizitafakari mbingu na nyota na mwezi na kila kilichopo duniani na vilivyoko mbinguni, ni kazi ya mikono yako. Kwa nini mimi usiku huu wa leo moyo wangu usikuhimidi, moyo wangu usikutukuze? Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu. Nachosikia ndani yangu leo, tumpe sifa na yeye atupiganie juu ya hao wenye njama mbaya. Iko ndicho nachokisikia ndani yangu. Iko ndicho nachokisikia ndani yangu. Iko ndicho nachokisikia ndani yangu. Leo tutaomba kwa namna ya tofauti. Tumpe sifa yeye, yeye atupiganie na hao. Tumpe sifa yeye, yeye atupiganie na hao. Tumpe sifa yeye. Hiko ndicho nachokisikia ndani ya moyo wangu, ya kwamba tumpe sifa yeye. Moyo wako muhimidi yeye, moyo wako mtukuze, moyo wako mrudishie heshima. Umpe sifa. Sema, kwa sifa za moyo wangu na zivume usiku huu wa leo. Sifa za moyo wangu na zivume kwako, na zivume kwako. Wewe ni Mungu wa vita, wewe ni Mungu mpiganaji, wewe ni Mungu wa vita, wewe ni Mungu wa vita, wewe ni Mungu mpiganaji. Lakini usiku huu wa leo Baba, ninakurudishia heshima, ninakurudishia sifa. Moyo wangu na ukuimbie, moyo wangu na ukuimbie, moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, ulivyo mkuu. Sema, Mungu wangu, wewe ni mkuu zaidi ya watesi wangu, wewe ni mkuu zaidi ya watenda mabaya, wewe ni mkuu zaidi ya hao wakao vikao kwa ajili ya kunimaliza, kwa ajili ya kunitesa, kwa ajili ya kunifisha, kwa ajili ya kunimaliza. Wewe ni mkuu. Kuna kitu nachokisikia ndani ya moyo wangu leo, nataka tupiganie katikati ya sifa hizi ambazo tunampa. Iko ndio kitu ambacho nakisikia ndani ya moyo wangu. Anataka tupiganie na sifa hizi ambazo tunampa. Shabasa. Na nasikia ndani yangu Mungu anashughulika na kila njama iliyowekwa kwenye kitu ambacho kikifanyika kwenye maisha yako atarudishiwa sifa yeye. Ndio maana hata nguvu zake zinapita sasa kwa ajili yao watu. Kuna watu ambao iko kitu kikitendeka, iko kitu kikitendeka na Mungu akapewa sifa. Iko kitu hapa sheketatata. Kuna kitu ambacho kikifanyika kwako Mungu atapewa sifa, na adui amekaa hapo, na adui amekaa hapo. I see the power, I see the power. Katikati ya sifa, I see the power. Katikati ya sifa kuna kitu kikitendeka, watu watampa sifa, watu watampa sifa, watu watampa sifa. Naona watu 30, naona watu 30, naona watu 30, naona watu 30, ninaona watu 30, ninaona watu 30. Iko kitu kikitendeka, Mungu atapewa sifa, Mungu atapewa sifa. Wameweka njama ili Mungu wako asipewe sifa. Ameweka njama, wameweka njama, wameweka njama, wameweka njama, wameweka njama, wameweka njama, wameweka njama. Kuna kitu ambacho kikifanyika, Mungu wako atapewa sifa, Mungu wako atapewa sifa, Mungu atapewa sifa, Mungu wako atapewa sifa, Mungu wako atapewa sifa, Mungu wako atapewa sifa. Leo ni vita na kila cha kwako Ambacho kikifanyika, your God atapewa sifa, atapewa sifa. Leo ni vita na kile ambacho kikifanyika, Mungu atapewa sifa, Mungu atapewa sifa. Yako wapi yale matumbo ya uzazi? Yako wapi matumbo ya siku yaliyowekewa X, yaliyowekewa X, yaliyowekewa X? Waliozuiliwa kwa mtoto mmoja, waliozuiliwa kutokuwa na watoto. Ya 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 yeterabosata rapapasekata reketetetetete ta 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 ta. Ninaona wadada wanne, wadada wanne, ndoa yako watu watamrudishia Mungu sifa. Ndoa yako wanne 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 walisema uolewi, ayayaya kuolewa. Nasikia vigeregere lele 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 lele. Wanameremeta, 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 nameremeta kwa wanameremeta, nameremeta, wanameremeta, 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 wanameremeta. Praise and worship, rudini juu. Wanameremeta, nameremeta, nameremeta, wanameremeta, nameremeta, nameremeta, wanameremeta, nameremeta, nameremeta. Walisema hautaolewa, walisema hautazaa. Yeah. Walisema haiwezekaniki. I see the power. Ninaona nguvu ya kumsifu Mungu, ninaona nguvu ya kumsifu Mungu, ninaona nguvu ya kumsifu Mungu. Na moyo wangu kuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, na moyo wangu kuimbie mimi jinsi wewe ulivyo mkuu, moyo wangu kutukuze wewe jinsi wewe ulivyo mkuu. Unafanya not because I deserve, unafanya not because I deserve, bali ni kwa sababu I give you glory, my Father. I give you glory, my Lord. I give you praise all the time. You are the source of my life. You are the source of me to survive. You are the source, my Father. You are the source, my Father. Jerabasataya Rikotaya Manda. Ninaona watu wawili. Ninaona watu wawili. Ninaona watu wawili. Mungu anaenda kukupa mkataba kwenye biashara yako, ni kwa sababu warabaseketaya. Ninaona mkono wako unaotumia kuandika unasheka, unasheka. Kuna kitu kinaachiliwa, kuna kitu kinaachiliwa ndani ya vita, kuna kitu kinaachiliwa ndani ya vita. Karabababa shekaraba. Kuna saa kwenye maisha nimeona Mungu akifungua watu ili tu waliokaa vikao kinyume na huyo mtu wajue Yehova Nisi, Mungu wa Israel, hakuna kama yeye. Wakati tunaimba hii nyimbo, wakati tunaimba hii nyimbo, kuna mbokora diki ndia mosokona kama saa. The voice ya Mungu ikaniambia kuna watu Mungu ana intervene sasa hivi, sasa hivi, si baadaye, sasa hivi, ili watu wajue tu Yehova ndiyo Mungu wake na hakuna kama yeye. Kuna kile kilichochelewa kwenye maisha yako kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Hawa wako sita. Kuna kile kilichochelewa kwa muda mrefu, kile kilichosugu, kile kilichosugu, kile kilichosugu, kilichosugu, kilichochelewa, kilichochelewa, kilichochelewa kwa muda mrefu kinaachiliwa sasa, ili wajue, ili wajue Yehova Mungu wako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Vilivyokawia, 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 waliokawia kumiliki, waliokawia, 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 waliokawia kujenga ukuta wao, waliokawia kujenga ukuta wao, waliokawia Kujenga ukuta, waliokawia kujenga ukuta, waliokawia kujenga ukuta, wale wa kwenye ukuta, wa kwenye kununua ardhi, kumiliki ardhi, kujenga nyumba, kujenga nyumba, wale ambao wamekawia, waliokawia kujenga nyumba zao, waliokawia kujenga nyumba zao, vinaachiliwa, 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 vinaachiliwa. Unaenda kujenga hiyo nyumba, wanaachia hiyo mikono, wanaachia hiyo mikono. Kuna watu Mungu anaenda kuachilia makusanyo kwenye mikono yao, makusanyo kwenye mikono yao, kwa ili watu wajue yuko Mungu wa Israeli, ili watu wajue yuko Mungu wa Israeli. Kuna watu wamefungwa mikono yao, hawaruhusu kukusanya, hawaruhusu kukusanya, hawaruhusiwi kukusanya, hawaruhusiwi kukusanya, hawaruhusiwi kukusanya, hawaruhusiwi kukusanya, hawaruhusiwi kukusanya, hawaruhusiwi kuwa na akiba, hawaruhusiwi kuwa na akiba, hawaruhusiwi kuwa na akiba. Hiyo mikono iachiliwe, hiyo mikono iachiliwe, hiyo mikono iachiliwe. Mikono, mikono, naona kama mvua kwenye mikono. Nyosha mikono yako juu, ninaona kama mvua ya radi. Mikono kwenye mikono, kwenye mikono. Kuna watu wamezuiliwa kuwa na akiba, kuna watu wamezuiliwa kuwa na akiba. Haujawahi kuwa na akiba yako, haujawahi kuwa na akiba yako. Yehova Nisi, Mungu wa Israeli, anaenda kuthibitika. Walimwita Yehova Nisi kwa sababu alijifunua kwao, kwa sababu aliwaonekania. Hiyo mikono inaenda inaachiliwa sasa, hiyo mikono inaachiliwa sasa. Kuna kitu kama sindano inapita kwenye vidole vya watu, kuna kitu kama sindano, vidole viachiliwe, vidole vilivyotenganishwa, vidole vilivyotenganishwa, vidole vilivyotenganishwa, vidole vilivyotenganishwa, vidole vilivyotenganishwa, vidole vilivyotenganishwa. Jekataya, Yehova Nisi, Mungu wa Israel, there is no God like you. Janda rabasa rabasokotaya janda rabasata. Kuna watu walishushwa kwenye maisha, kuna familia zimeshushwa kwenye maisha. Ukitafakari jana yako, jana ya nyumbani kwenu, moyo wako umejaa maumivu. Sikia neno la Mungu usiku wa leo. Sikia neno la Mungu usiku wa leo. Waliweka njama, wakakaa vikao, wakasema hao washuke, hao washuke, hao washuke, ndo hao waliwekewa njama. Kila kikao kilichokaa kinyume na mimi, kilichokaa kinyume na nyumba yangu, kilichokaa kinyume na familia yangu, kila vikao vilivyokaliwa, vikao vilivyokaliwa, njama zikawekwa ya kwamba tushushwe, tusipande. Haya haya, walioshushwa wapande, walioshushwa wapande, warudi kwenye nafasi zao. Walioshushwa wapande, walioshushwa wapande. Zile familia zilizoshushwa, wale walioshushwa, walioshushwa ofisini, walioshushwa, walioshushwa wapande, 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 wapande. Hao walioshushwa wapande, walioshushwa, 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 hao walioshushwa, hao walioshushwa, walioshushwa, waliofukuzwa kazi, waliondolewa kazini, waliondolewa kwenye kazi, waliondolewa kwenye kazi, waliondolewa kwenye ofisi, waliondolewa biasharani, waliondolewa, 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 warudishwe, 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 warudishwe. Nyosha mikono yako juu. Ninaona geti, lakini geti limechakaa, na kufuli ninaloona kwenye geti limechakaa, na mlango umefungwa. Oh my God, my God, my God. Nyosha tu mikono yako juu. Our atmosphere ni ya Mungu kupewa sifa. Na Roho Mtakatifu ananiambia yuko aliyesababisha huo mlango ukafunguliwa, na leo hayupo, na mkaingizwa kwenye, mkapelekwa uhamishoni. Na mlipopelekwa uhamishoni, ulipopelekwa uhamishoni, Hakuna aliyewahi kustuka ya kwamba mnapaswa kurudi. Hata waliowahi kujua mnapaswa kurudi walipigana vita wakaishia mwanzoni, wengine wakaishia katikati. Lakini Mungu ananiambia, kwa sababu moyo wako umemwimbia usiku wa leo jinsi yeye alivyo mkuu, na kwa sababu umesema Yehova Nisi Mungu wetu, hakuna Mungu kama yeye. Ninaona huo mlango unafunguliwa sasa. Ninaona malaika anafungua huo mlango, alafu watu wanarudishwa, watu wanarudishwa kwenye maeneo yao, wanarudishwa kwenye maeneo yao, wanarudishwa kwenye maeneo yao. Warudi, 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 rudisha, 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 rudisha. Hawa walioibwa, waliotekwa, waliowekwa utumwani kupitia neno la Bwana, warudi, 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 warudi. Fire. Sema, kila hazina yangu iliyofungiwa mahali, Yehova, kila ulipojifunua, kila ulipofanya kwa wana wa Israel, kuna jina walikupa. Wengine walisema Ebeneza, wakisema mahali walipofika wameuona mkono wako. Wengine walisema Elishadai, wengine walisema wewe ndio Yehova Nisi, wengine walikuita Yehova Jile. Na mimi usiku huu wa leo, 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 tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021, kile kilichobeba nguvu ya kuzungusha huku kwenye maisha yangu, lakini kimezuiliwa na waliozuia kwa sababu ya ghadhabu zao, kwa sababu ya chuki zao, kwa sababu ya wivu wao, kwa sababu ya ubaya wao. Mimi ninasimama leo kinyume na hao wakina Tobia, wakina Sanbalati, wakina Amoni walioweka vikao wakasema, sitajenga, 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 sitajenga. Lakini mimi leo katikati ya vizuizi vyao nasema hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya vizuizi vyao nasema pokea sifa. Katikati ya vizuizi vyao nasema wewe ndio Mungu mwenye nguvu. Katikati ya vizuizi vyao nasema wewe ndio Baba. Katikati ya vizuizi vyao nasema wewe ndio jabari wangu. Katikati ya vizuizi vyao nasema wewe ndio jemedari wangu. Katikati ya vizuizi vyao nasema na kuhimidi wewe, na kutukuza wewe, na kurudishia heshima wewe. Katikati ya wao kunikataa, katikati ya ubaya walioupanda kwa watu, milango ikafunga, njia zikafunga, vitu vikazuiliwa, nasema hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Hebu nyosha mikono yako juu. Wakati mwingine hatuhitaji kuwapiga, tunahitaji kumsifia tu Mungu wetu. Wakati mwingine hatuhitaji kuwapiga. Usiku wa leo nahitaji tumsifie tu, tumuoneshe ukuu wake. Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Hakuna.
Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu, hakuna kama wewe, kama wewe.
Tunapomaliza tunasema hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe. Katikati ya bonde ninalopita, bondeni sitakaa, bondeni napita. Katikati ya mlima mrefu ninapanda, katikati ya korongo hamtaniangusha, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye sifa, hakuna kama wewe. Tarehe ya 5 mwezi wa 11, katikati ya kila bonde, katikati ya kila kilio, katikati ya kila huzuni, katikati ya vitu kukwama, sema katikati ya vitu kukwama, katikati ya vitu kuharibika, katikati ya vitu kushindikana, katikati ya vitu kuondolewa kwenye maisha yangu, ninasema hakuna kama wewe. Ninasema hakuna kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu. Hebu mpe Mungu sifa za moyo wako. Mfungu kwa maneno ya kinywa chako, mpe sifa za moyo wako kwa maneno ya kinywa chako, mpe sifa za moyo wako kwa maneno ya kinywa chako. Mwelezee jinsi alivyo na uweza, mwelezee jinsi alivyo na mkuu, mwelezee, mwelezee, mwelezee. Biblia inasema kuna siku Israeli walimsifu karabashekataya na hali ikabadilika. Kuna siku walimpa sifa na hali ikabadilika. Paulo na Sila walipokuwa gerezani walimsifu Mungu wao na hali yao ikabadilika. Paulo na Sila walipokuwa kwenye mateso walimuhimidi Mungu wao. Baba, nimekuona kwenye maisha yangu. Baba, nimekuona kwenye maisha yangu. Kwenye aibu ulinivika, kwenye ubovu uliniinua, kwenye kuonewa ulinithibitisha. Wewe ndiye Mungu nayekupa sifa, wewe ndiye Mungu nayekuhimidi, wewe ndiye Mungu nayesema siku hii ya leo, Bwana, jatarabasikama roboshekarabasa rikotayabasa terabasa jetiribosa. Msifie Mungu wako katikati ya hali ulionayo, onesha ukuu wake. Katikati ya barabara iliyoziba, onesha ukuu wake. Katikati ya barabara iliyokatika, onesha uaminifu wake. Katikati ya vitu vilivyotawanywa, onesha nguvu yake ya kurejesha. Katikati ya vitu vilivyotawanywa, onesha nguvu yake ya kurejesha. Onesha nguvu yake ya kurejesha. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wakati wa Eliya ndipo ulipojithibitisha, ndipo wakajua ya kwamba wewe ni Baba. Wakati wa Eliya ndipo ulipojifunua, wakagundua wewe ni Baba. E Mungu uliye hai, rabasakataya, ujifunue kwangu Bwana, ili wajue uko Mungu naye kutumikia, ili wajue uko Mungu naye kuabudu. Katikati ya gharika, wewe ndio mtuliza gharika. Katikati ya tufani, wewe unanificha. Katikati ya tufani, wewe unanitegemeza. Rabashekataya, usingenishika mkono ningemezwa zamani. Usingenishika mkono wangenimaliza. Lakini katikati ya yote umenishika mkono, katikati ya yote umenitegemeza. Usiku wa leo, mimi niliye kuhani wako, mtumwa wako, punda wako kwenye kazi hii Bwana, ninasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Nyosha mikono yako juu, nyosha tu mkono wako juu. Nasikia nimshukuru Mungu, nasikia tu tumshukuru Mungu.
Sikia, tumshukuru, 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 tumshukuru tu. Huko praise and worship wakiimba kwa sauti ya taratibu kabisa, moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nasikia tumshukuru Mungu katikati ya hali ulionayo. Nasikia tumshukuru Mungu katikati ya uhitaji ulionao. Nasikia tumshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Naikuimbie jinsi wewe
Nasikia tumshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Nasikia tumshukuru Mungu, umshukuru Mungu. Na anasema tunataka nipokee shukrani zao.
ulivyo
Anasema anataka tuwapokee shukrani zetu.
roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Anasema anatupa dakika 5. Tumpe tu shukrani zetu, shukrani zetu tu. Shukrani zetu tu, hataki kingine. Anataka tumpe shukrani, hataki kingine. Anataka shukrani, shukrani, shukrani. Shukrani, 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 shukrani.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Mwinulie Mungu shukrani. Kuna mtu aliyepitia hali kama wewe leo hayupo. Kuna mtu alipitia hali kama ya kwako kazini leo yuko gerezani.
ulivyo
Kuna mtu alipitia hali kama ya wewe akacommit suicide. Kuna mtu alifika mahali alichoka, lakini wewe bado umemuona Mungu.
roho yangu na ikuimbie
Lakini wewe bado amekufunika kwa mbawa zake.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, jinsi wewe,
Chukua sadaka yako ya shukrani.
roho yangu,
Ukishachukua sadaka yako ya shukrani, simama juu chap.
roho yangu,
Hata mlioko mbele tutawaombea baada ya ibada. Chukua sadaka yako ya shukrani, chukua sadaka yako ya shukrani, alafu simama.
jinsi wewe ulivyo, roho yangu,
Ukishachukua sadaka yako ya shukrani, simama juu, imba hii nyimbo.
jinsi wewe, jinsi wewe,
Nyosha mkono wako juu
roho yangu.
hapo uliposimama. Bwana Yesu asifiwe. Maombi haya nitakayokuongoza sasa ni ya shukrani mbele za Mungu. Na ukiona ndani yako bado msukumo wa kumshukuru Mungu haukauki kwako, usifanye haraka kuondoka kwenye hekalu la Bwana. Kuna kurasa nyingine kwenye maisha yetu zinafunguliwa kwa kelele na kilio cha shukrani mbele za Mungu. Na usiku huo leo, iko ndio kitu ambacho Mungu amekifanya kwetu, kutufungulia kurasa mwingine wa maisha yetu katika mwaka huu wa 2021 na kuendelea, kwa kumpa yeye sifa na shukrani. Amen. Nyosha mkono wako juu kwenye dhabihu. Sema, nakuletea sadaka hii mbele ya kiti chako cha rehema. Ninajua fika mbinguni ndipo unapoketi, duniani umeweka miguu yako. Sistahili kusogelea miguuni pako, lakini kupitia damu ya rehema umenisogeza miguuni pako. Na nachojua wewe ni Mungu unastahili sifa. Na mimi usiku huu wa leo ninakurudishia sifa, ninakurudishia heshima katikati ya chochote kile, katika hali yangu yoyote ile, moyo wangu na kuhimidi tu, moyo wangu na kutukuza tu. Sitaacha kukurudishia heshima, sitaacha kukurudishia sifa, maana katikati ya bonde wema wako niliuona, katikati ya pori ulinitumia msaada, katikati ya kichaka nilichoweka Nilichowekwa, nikapandwa, nikasaulika, mkono wako haukuwa mbali na mimi. Katikati ya maji mazito niliyopitishwa ya gharika, haukuniacha nikazama, haukuniacha nikazama. Katikati ya kupotezwa, haukuniacha nikapotea. Katikati ya aibu, haukuiacha daima. Katikati ya kufedheheshwa, ulinipa nguvu. Katikati ya kukataliwa, ulinipa tumaini. Katikati ya kufukuzwa, umenirejesha, umenitoa uhamishoni. E Mungu wa haki, katikati ya kudharauliwa, katikati ya kudharauliwa, ukairejeshe leo kila dharau walionifanyia, kila dharau walioniwekea, kila dharau walioniambukiza nayo, walionirushia. Mungu wa haki, ukarudishe juu ya vichwa vyao, ukarudishe juu ya vichwa vyao, ukarudishe juu ya vichwa vyao. Ninakupa heshima Bwana, ninakupa utukufu e Bwana, maana hakuna Mungu anayestahili kama wewe. Karabashekataya riposakabosa jikorobosindaranaya rikorobositia rapasikia ripozaya rikotaya mandorobosa korabashandaradaya. Mungu, hii ni sadaka tunayoachilia mbele ya uso wako, ni sadaka yenye kukupa wewe heshima, ni sadaka ya kurudisha wewe heshima na utukufu na sifa za mioyo yetu e Bwana, na zivume paka kwako, na zifike paka kwako, maana wewe ni Mungu ambaye raposataya, ambaye usiku huu wa leo Bwana umetufungulia ukurasa mpya. Ukurasa tulioufungua kwako ni ukurasa uliojaa sifa za mioyo yetu, uliojaa heshima na utukufu mbele ya kiti chako cha rehema. Pokea sifa e Bwana, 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 pokea sifa e Bwana. Na wigo wako wa moto katikati ya sifa hizi e Bwana, utuzungushie, utuzungushie, utufiche na watesi wetu, utufiche na maadui zetu e Bwana. Karabashatara. Bwana akubarikie na kukulinda. Mungu Mwenyezi aipokee sadaka yako, akubarikie na akulinde, akubarikie na akulinde, akubarikie na akulinde. Jiwe haliwezi likabadilika, lakini watu hubadilika. Kila jiwe waliokuwekea ili maisha yako yasibadilike, Mungu ameliondoa hilo jiwe kupitia sifa zake siku hii ya leo. Hapata kuwepo na jiwe tena juu yako. Jiwe halitakuziba kushoto wala kulia, magharibi wala kaskazini wala kusini. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Twendeni kwa amani.